Celeste bana ni sijui.
Mungu uketi katika sifa maba. Acha Armée Celeste Band, tumsifu yeye mkombozi wetu we.
Vyote twavipata kwa Bwana Yesu, tunalishwa naye, tunalindwa naye Mungu wetu. Kwa maana neema ya Mungu iletayo wokovu imedhihirishwa kwa watu wote, yeye. Kwa maana neema ya Mungu iletayo wokovu imedhihirishwa kwa watu wote, yeye.
Tumenemika sisi kwa Bwana Yesu, tumenemika sisi kwa Bwana Yesu. Tunaimba, tunasifu, tunatembea kwa neema yake Mungu wetu. Tunaimba, tunasifu, tunatembea kwa neema yake Mungu wetu.
Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate neema
Yes. Hiyo ni Armee Celeste Band.
Yeah, vijana wetu hawa bana.
Vijana wako hapa Nashville, Tennessee.
Hao vijana ndo wanaendelea kutuweka kiburi hapa Tennessee.
Wanatuinua, eh? Pamoja na Mariamu Mutwale.
Vijana hawa ni hatari sana bwana. Na wimbo wao unaenda kwa jina la Pokea Sifa ambao mapema ulitolewa Septemba 24 na inapaa kweli kweli.
Na Jolie Salum, nitataka niliongee kwa sababu sisi ni wadau, tunapenda kitu kizuri.
Naam. Naam.
Tumeona video yao, nimetaka nigusie kidogo kwa hili kwa sababu hili ni jambo ambalo najua waimbaji wengi wanatusikiliza kwa sasa na wana nani.
Naam.
Hivi ni vitu ambavyo vinasababisha, vina kosti kwa sababu ya video zao.
Naam.
Kuna vitu ambavyo wanaingiza pasina kujali kitu gani ambacho kipo au ujumbe wanaoutuma, kitu ambacho kinawasababishia sisi ambao ni wadau, sisi ni watazamaji, lakini ni kama sisi, ni kama mchezaji wa mpira.
Ndio. Naam.
Mchezaji wa mpira akiwa uwanjani haelewagi kama ana kasoro ambazo anazifanya uwanjani.
Ndio.
Sisi ambao ni watazamaji tunaangalia mbona fulani hachezi vizuri, na ndo hili ambalo nimetoka nigusie hapa.
Ndio.
Ulielewaje lile vazi ambalo limeanza kwenye wimbo, amevaa yale manguo kama watu wa kwa Kiingereza wanasema contraction, yeah? Right?
Construction.
Construction work, ndo wajenzi.
Wajenzi.
Hili nani, hili wewe kwa upande wako
Yaani unazungumzia hiyo eneo hapo. Hapo mwanzo hapo.
hiyo eneo hapo kwa wimbo na hiyo content ya kutafuta hapo, unaitafsirije?
Wimbo wa sifa. Mimi unajua ukitumia director labda akikuwa na vitu vingi,
Vina
ameshakuwa na mzigo sana. Yaani wanamtumikisha sana yeye. Sasa labda creativity labda inakuwa limit, au ni wewe ambaye unaleta kazi yako, akikupa idea hii content yako hii, kutokana na unavyoimba, kutokana na mashairi yako, tunaweza kuhitaji 1 2 3, na ile 1 2 3 kama hauna hatofanya tofauti, ataenda tu kwa hii ambayo inawezekana ni cheap. Lakini wimbo wa sifa, ndugu yetu Bahati hapa mwanzo kidogo alituboa kweli kweli.
ya, kwa sababu
Hawezi kutuletea nyimbo ya sifa ambao watu wako wanatumika kazi kule, wako nini, wako
alafu anaingiza vitu vya na wimbo haujahusika hata na masuala ya lakini hakuna shida, hiyo ni changamoto za kazi ambazo zinaendelea.
naam.
Wimbo ni mzuri ambao unafanya vizuri na vijana wetu wako vizuri, wanaendelea kupaisha state yetu vizuri kabisa.
Ndio.
Tuko vizuri The Jofa Media. Niendelee kukuambia tu unayosikiliza mahali ulipo hapa Jumapili nzuri kabisa, naamini uko vyema mahali ulipo. Hii ni The Jofa Media na comment yako inaweza ikawa nzuri zaidi pamoja Tunapendaga nyinyi wadau ambao mnaotusikiliza mwe mnatoa changamoto, mnatuambia kipi tuongeze, kipi ambacho mnaona kina mapungufu.
Ndio. Ndio.
Lakini watazamaji wetu mna mapungufu ya kutotuelezea mapungufu tulionayo.
Naam.
Sasa tutajikosoaje kipindi hatujaambia Bwana Salum?
Ni kweli.
Eh?
Lakini kwa ulichokuwa naongelea kuhusu swala nzima la intro ya video ya Pokea Sifa kutoka Armee Celeste, ni sijui kama ni huu ulimwengu wetu tu ndio kidogo shida tunayo sisi. Mimi huwa mara nyingi nasikia nini wana deliver nini.
Yeah.
Mimi sikuwagi na focus sana na kile kitu, ile video.
Kuchambua
Sikuwagi na focus sana na video. Mimi na focus na ujumbe.
ujumbe.
Ni nini wanachokideliver. Ndio huwa nakuwa na focus. Ujumbe wao ni mzuri sana, safi sana.
Mzuri sana, mzuri sana.
Nijua hivyo tu tuko kwenye ulimwengu wa utandawazi, watu wanataka YouTube kitu kiwe shwari, lakini ujumbe uko shwari kabisa.
Ya lazima unakuta watu wanaangalia kila kitu ya. Na biashara ni matangazo. Si.
Armee Celeste bana, ni sijui kama hizi nguvu zinatokana na nini. Inaweza
Lakini wako vizuri. Vijana wako vizuri kwa sababu na wanaendelea kila comeback yao.
so wako
Yani
yani wako wanaona wanaonesha progress.
yes.
Wako wanaonesha hapa tunatoa hivi hapa,
Inatakiwa tufanye kitu kingine kizuri.
na watu wanashuhudia kweli kweli hapa, watu wako naendelea, yeah, progress yenyewe iko inaonekana.
Vijana wako vizuri. Na hiyo niseme ni kwa sababu wamekutana, wana chemistry nzuri, wanaelewana na wote ni wadogo na bado wana ile damu ya kuchemka na wako kwenye yani wanaongelea lugha moja.
Na vijana wadogo tena.
Unajua kitu mkiwa mnakifanya mkiwa mna lugha moja, mambo yote yanaenda yananyooka, kwa sababu hakuna ile mbambamba ambayo ilitumia leo kwa mashabiki wa Yanga na Simba kwa mechi ambayo ametoa suluhu kwa siku ya leo.
Naam. Inanyoka ni kweli.
Lakini tuko vizuri The Jofa Media. Na nilikuwa namalizia kusema kwamba jameni, comment yenu ni nzuri zaidi. Usiangalie tu, usitutazame tu na ukaburudika na burudani ambayo tunakupatia kwenye TV yako kwa siku ya leo na ukaridhika. Lazima comment yako ya kusema niko pamoja nanyi, tutaridhika hapo kwa sababu tujue tuko na wewe. Na unayo nafasi, namba ya simu inapita hapo. Unaweza ukapewa fursa hata ya kutoa hata salamu mbili za Jumapili hii ambayo najua kesho ni majukumu kama kawa hapa tulipo kwenye viunga hivi vya jiji vya kazi kazi, hapa kazi tu. Tuko vizuri Jolie. Tusikie kwanza hiyo Armee Celeste kidogo sebeni hapo.
Aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi, akakubali kuteswa kwa ajili yangu mimi na wewe tupone. Enyi mataifa, mpigeni Mungu kelele za shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu ndiye mfalme. Mimi nauliza, sifa ni za nani? Jamani ye, sifa ni za